Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Habari za asubuhi.
Safi kaka, kwema.
Safi. Kwa majina ni nani?
Saidi Omari.
Saidi Omari, shabiki kindakindaki bila shaka Simba Sports Club, na mara nyingi watu tunakutana tunaongelea Simba Sports Club na soka kiujumla. Hongera sana kwa ushindi kwanza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama na hakuna majeruhi hata mmoja. Pia kwanza tunashukuru kwa ushindi kwa sababu watu wamepambana sana. Labda niseme klabu bingwa ni ngumu kuliko watu wanavyoichukulia, sababu mashindano haya yamekuwa magumu sana tofauti na miaka ambayo tumeshiriki. Lakini mwaka huu kidogo umekuwa mgumu sana kutokana na timu ambazo zimejiandaa. Tuseme tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa jana, tutajipanga mechi zinazokuja.
Hivyo basi kwa ile tunasema kwamba mashabiki wa Simba mmeanza kupata hamasa zaidi kuona mwelekeo wa timu yenu inapokwenda. Unaona kwamba kuna yale malengo ambayo Simba ilikuwa imejiwekea kutokana na mechi ambayo mmecheza jana, pia kiwango ambacho kinaonyesha timu kuanzia mchezo wa kwanza klabu bingwa hatua ya makundi mpaka sasa hivi.
Labda niseme kwa jana, kwa sababu mechi ilikuwa inahitaji sana matokeo ya kutajika kuchezeka mpira sana. Kwa mbinu za mwalimu kafanikiwa, kwa sababu ilikuwa inahitajika matokeo sio kucheza mpira. Ila naamini mechi ya marudiano na Vipers tutacheza mpira ambao watu tumeuzoea, tutauona. Naamini mechi mbili zilizobakia nyumbani tukishinda basi tuna qualify kwenda robo finali. Muhimu kwanza ni qualify kwanza. Afu masuala ya malengo sijui kwenda nusu finali yatakuja baadaye. Lakini kwanza tuvuke hapa. Hapa ndo pamekuwa pagumu sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki, tukijitokeza kwa wingi siku ya tarehe 7 basi tutafanikiwa kwa kile ambacho tunataka kufanya. Ila kwa performance ya wachezaji kwa jana siwezi kusema tumecheza vizuri sana, vibaya sana, tumecheza katikati. Muhimu ilikuwa ni matokeo tu kwanza. Yeah.
Kwa ulivyoona Vipers wakija kwa Mkapa, mechi ambayo inayofuata mnaweza mkapata ushindi wa goli nyingi. Tumeona jana ushindi wa goli moja, japokuwa sawa mchezaji Enoch Inonga ameenda kushinda ambaye ni beki. Inaonekana ni goli ambalo halikuwa kwenye plani ile zaidi ya kutafuta bao.
Labda tuseme labda kama Simba haimtegemei mtu mmoja kufunga, yoyote anapata nafasi anafunga. Kwa sababu tulikuwa tunahitaji sana matokeo. Mechi ya jana ilikuwa muhimu sana kwetu kuliko mechi zote. Ina maana mechi ya jana ndio inatufungulia sisi njia kwamba tutafuzu huko mbele au hatutafuzu. Kwa sababu na ukija upande wa pili kwamba kuja kwa Mkapa Vipers inategemea na maandalizi ambayo mwalimu kayafanya, wachezaji wameamka vipi, wameandaliwa vipi. Basi kama wameamka vizuri tutapata matokeo. Maana mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo sisi wana Simba huwaga tunakubaliki matokeo yote yanayotokea. Huwaga tunakubali. Tumefungwa, tumeshinda, tumetoa sare, huwaga tunapokea. Kwa hiyo matokeo yote si kwetu yatakuwa sawa, lakini muhimu ni kushinda kwanza. Muhimu kwanza kushinda kabla ya yote. Haya matokeo mengine huwaga yanatokea tu.
Kikosi ambacho amekipanga jana mwalimu, tumeona amemwanzisha Kibu Dennis, amemwanzisha Phiri kwa sababu yuko fit. Kuna haja ya mwalimu tena kikosi kile kukianzisha kwenye mchezo ambao unaofuata?
Mwalimu ameanzisha Moses Phiri na Kibu Dennis kutokana kwa wale jamaa wanacheza sana mpira wa nguvu kuliko kuweka mpira chini. Kwa hiyo mwalimu akaona ngoja na mimi niweke watu wa nguvu. Nashukuru Mungu ameplay part yao vizuri. Moses Phiri kacheza vizuri, Kibu kacheza vizuri. Wamejitahidi, wamefanya kazi inavyotakiwa. Tumepata matokeo, tumepata pointi 3 muhimu. Tunajipanga kwa mchezo unaokuja tarehe 7. Tuone nikipata matokeo tutashukuru Mungu. Maana muhimu sasa hivi ni matokeo kwanza kabla ya performance. Yeah.
Kwa upande wa wapinzani wako leo Yanga wanacheza na Real Bamako. Mechi iliyopita walipata ushindi wakapata pointi 3. Kwa hali yao unavyoiona, unaona wanaenda kuwa na mchezo wa aina gani, lakini pia timu yao kiwango ambacho wanacho ni kiwango cha aina gani kwa sasa?
Labda niseme kwa upande wa wapinzani wangu, Mechi sio nyepesi kama wanavyotarajia. Mechi ni ngumu. Yanga wazuri, Bamako nao ni wazuri. Ila mechi hizi mtu anashinda nyumbani kwake. Na Bamako katika mechi zake mbili za kwanza, cha kwanza alifungwa, mechi ya pili akatoa sare. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Ila nawashauri tu Yanga wasiingie na matokeo mfukoni, sababu mechi hizi hazihitaji matokeo yako mfukoni. Nadhani watu waliona hapa Simba na Raja, watu wote walikuwa wanajua Simba anashinda kwa Mkapa, lakini kilichokuja kutokea hamna mtu aliyoamini. Ina maana kwamba usikwende na matokeo yako mfukoni, utapotea. Unapokwenda na matokeo mfukoni, maana yake amini kwamba yule naye anataka kucheza, yule naye anahitaji matokeo. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Na washauri ndugu zangu Yanga wasiingie kichwa kichwa. Wale jamani wazuri, wazuri sana, sababu nimeangalia mechi zao kama mbili hivi, nimewaona wana performance yao nzuri tu. Wanahitaji tu muda wa kucheza hizi mechi, kwa sababu inaonekana na muda mrefu hawajashiriki haya mashindano. Uzoefu nao kidogo unawaangusha, lakini ni timu nzuri, wanacheza vizuri, wanacheza kitimu, wana wachezaji hatari kuanzia katikati kwenda mbele, wana beki nzuri, wana midfield nzuri na mastrikers wazuri. Kwa hiyo mimi nawashauri tu ndugu zangu waingie kwa tahadhari, wamheshimu mpinzani. Wasiingie tu ili mradi kwa sababu wanajua wao wameshamfunga Mazembe, basi naona tutamfunga. Mashindano ya kimataifa yako hivyo. Mashindano ya kimataifa kila mtu anaangalia nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nawashauri tu ndugu zangu wacheze vizuri, wapambane. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watuwakilishe vizuri. Mimi naombea kheri, wapate ushindi. Yeah.
Kwenye mechi na TP Mazembe, japokuwa amepata alama 3 pia akiwa na goli 3. Kwa ulivyoitazama mechi, madhaifu umeyaona wapi kwa wapinzani wako?
Kwa upande wa Yanga mechi na TP Mazembe walicheza vizuri, ila wanakatika sana upande wa defensive line. Kwa hiyo wajitahidi kuangalia safu yao ya ulinzi. Kuanzia midfield kwenda juu wako vizuri, ila kwenye upande wa beki wanatakiwa makini sana, kwa sababu Bamako ana timu nzuri sana. Mashindano haya hakuna kumdharau mtu, kila mtu anacheza vizuri. Kwa hiyo unapomdharau mtu ukaona kama wewe una timu, basi amini na mwenzio naye ana timu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wacheze vizuri. Wakicheza vizuri watapata matokeo. Ila muhimu kwanza wamheshimu mpinzani wanaokutana naye.
Sawa. Cha mwisho sasa, nini waishi nacho mashabiki wa soka hapa nyumbani, timu zote mbili Simba na Yanga, una nini cha kuwaambia?
Mimi cha kuambia tuendelee kuzishangilia timu zetu, tuendelee kuzipa support timu zetu, kwa sababu ili jambo ni la kitaifa, sio labda la Simba na Yanga, kwa sababu tunapowakilisha wote wawili tunawakilisha Tanzania. Mpaka leo nchi yetu Tanzania imekuwa katika ubora wa vilabu nafasi ya 5 kutokana na performance za Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nawashauri tu mashabiki wa Simba na Yanga tujitokeze kwa wingi viwanjani tukashangilie timu zetu ili tuendelee kuwapa hamasa timu zetu waendelee kufanya vizuri. Yeah, ushauri wangu mimi ndio huo. Nashukuru sana.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.